Habari yako?
Nzuri.
Salama. Vipi, mbona hivyo?
Safi tu.
Mbona unaonekana kama umechoka?
Yaani wewe acha, nimetoka kumtafuta mwanangu huko kote sijamuona, hata sijui kaenda kuchezea wapi.
Ah, ndio umechoka kiasi hicho? Yaani unataka kuniambia tangu muda ule ulipotoka hujafanikiwa?
Yaani wewe acha. Au fikiria hapa mimi nitakuwa na shida gani sasa ya kukuwa na raha kama mwanangu simuoni?
Ah, James, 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 James. Sasa sikia. Unajua nini? Kuna watu wamemuona James.
Wapi?
Ah, tulia sasa, usiwe na haraka. Sawa?
Sasa ndio niambie wapi?
Tulia, usiwe na haraka. Wamemuona kwa Nyanza. Wamemuona kwa Nyanza asubuhi akiingia ndani.
Eh?
Eh.
Kwa Nyanza tena?
Ah, sasa sikia.
Basi ngoja niende nikamchukue mwanangu.
Eh?
Ngoja niende nikamchukue mwanangu.
Wakati kule unakwenda, kama endapo hujamkuta, wewe nitaje mimi.
Nimwambie wewe ndio mniambia.
Nitaje.
Sawa.
Umeelewa? Nitaje.
Naenda kumchukua.
Ah, wewe nitaje. Ah. Aisee. Ngoja nipumzike tu hapo. Eh. Aisee. Ah, aisee, hili jua. Hili Mungu ameliwaza, malaika wamebusti. Ngoja nikae hapa. Bora nikae hapa niegemee bomba.
Nyanza, Nyanza, nisubiri hapo hapo. Habari yako?
Salama tu za kwako.
Salama. Nyanza, kilichonileta hapa mimi ni mtoto wangu. Nataka nirudishie mtoto wangu niondoke naye. Sawa hiyo?
Mbona mimi sikuelewi unachozungumza wewe? Eh? Unalalamika lalamika mtoto. Sasa huyo mtoto mimi nimempeleke wapi?
Wewe James umjui? Nakuuliza James umjui? Mwanangu tangu asubuhi namtafuta simuoni. Na nimuulize nimeambiwa kwamba mtoto wako yupo kwa nani kwa Nyanza. Alafu leo naambia mtoto gani? Wewe mtoto wangu umjui? Ubabaifu naye sitaki Nyanza. Sawa hiyo? Ubabaifu na wewe sitaki. Nirudishie mwanangu. La sivyo hatutoelewana mimi na wewe. Na ukitaka jirani wetu uishe, mtoto wangu usiponirudishia sitokuelewa. Sawa hiyo? Namtaka mwanangu.
Ngoja basi unisikilize basi na mimi yani. Mimi naona hapa tutaanza kupigana kelele, tutaanza kujaza watu hapa saa hizi. Umeona bwana? Labda mimi nikufungulie ndani ukaangalie kaa kuna mtoto. Umeona bwana? Labda uamini, maana ninachozungumza mimi naona hutaki kunielewa. Sawa bwana. Mimi mwanao ukweli kabisa ni anafikaga hapa nyumbani. Lakini kazi leo sijamuona toka asubuhi kufika hapa kwangu mimi. Sasa hata hivyo nimchukue nimfungie ndani ili iweje?
Nyanza. Nyanza usiwe mbishi. Mwanangu mimi namtafuta simuoni, watu wamemuona akiingia chumbani kwako na mpaka Kisina kanithibitishia kwamba mtoto wako kaenda kwa Nyanza na watu wamemuona kaingia kwako. Unabisha nini? Si nitolee mtoto wangu niondoke naye? Unamtaka mtoto wangu au? Sasa nakwambia tusipotezeane muda. Nyanza tutafikishana pabaya. Tutafikishana pabaya mimi na wewe. Sawa hiyo? Usipomleta mwanangu, nakupa siku hizi mbili uniletee mwanangu. Usipomleta mimi na wewe jirani unakufa na tutafikishana mbele.
Aisee. Yaani pale ulivyoondoka nimesahau tu kukwambia unitolee mto nipumzike. Maana usingizi umenichukua.
Yaani mimi nilijua nitakuta ushaondoka tayari, kumbe bado upo hapa unasinzia.
Nipo, nilikuwa nakusubiri. Vipi huko?
Nimekwenda huko nikamkuta, nikamwambia nipe mwanangu, kajifanya kukataa, kasema hajamuona.
Nani James?
Sio James. Nyanza.
Ah,
Nimemkuta nikamwambia nipe mtoto wangu. Kasema yeye mtoto hana.
Amekataa.
Kakataa katu katu, kasema mimi mtoto wako sina na sijamuona. Ila mimi sasa nimemthibitishia. Nikamwambia wewe utakuwa shahidi.
Mimi hapa hilo halina shida. Mimi katika swala la ushahidi, mimi naenda mbona natoa ushuhuda. Hilo halina shida. Alafu kitu kingine, ulitakiwa uende polisi.
Ha? Hilo swala sio la kuongea baba, sawa? Mimi polisi mzee nishakwenda na taarifa nishatoa.
Yaani ulivyoenda huku umeunganisha.
Baba wewe, hivi mimi nilivyovurugwa hapa nitakaa tu nyumbani wakati mwanangu kapotea sijui hata alipo wapi.
Yaani hapo umefanya double character.
Kama kawaida tu.
Sasa kama hapo umeenda polisi, mbona swala limeisha? Sheria itapata mkondo wake. Sheria inapata mkondo.
Kama utatoa ushahidi, utakuwa umenisaidia sana sana, tena sana zaidi ya sana.
Hilo halina shida.
Imradi mwanangu apatikanike.
Atapatikana, mimi nakwambia, na katika ushahidi mimi nikienda nazungumza. Sasa samahani, nilikuwa naomba niingie humu.
Kuna nini humu?
Nataka nikapumzike, nimechoka.
Yaani wewe Kisina utakuwa unanitania. Tangu lini ukaingia chumbani kwangu kaenda kupumzika? Nakuuliza wewe, tangu lini mpaka leo hiyo ya pili?
Basi nimesema tu basi.
Yaani mimi hapa nimevurugwa na mtoto wangu, sijui hata kapotelea wapi, sijui hata uko alipo anakula kitu gani, sijui hata anafanya nini. Mimi nimekaa hapa kabisa ni starehe nikuingizie chumbani. Hivi utakuwa na kitimamu kweli wewe? Au mimi nitakuwa ni mama aina gani?
Sasa kwa hiyo James akipatikana ni utaniruhusu?
Yaani haina shida. Yaani cha msingi unisaidie tu kumpata mwanangu. Akishapatikanika basi mambo mengine yatakuwa sawa.
Yaani James hapo, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Hapa ngoja kuna maeneo niingie hapo. Umeelewa? Huenda hapo tukapata muafaka.
Yaani hapo ndo muongea jambo la maana.
Yaani umesikia? Ngoja kuna sehemu niende, huenda pia tukapata muafaka mwingine.
Sawa, wewe nisaidie kutafuta tafuta huko.
Sawa? Hilo wewe usijali.
Haya.
Sasa sikia, mimi nikukute hapa hapa.
Mimi nipo naenda hapo.
Wewe nikukute hapa tu.
Sawa.
Haina shida.